Kwa muda mrefu serikali imekuwa ikitekeleza sera yake ya ugatuaji ili kusogeza huduma karibu na wananchi, ambapo miongoni mwayo ni uanzishwaji wa maeneo mapya ya kiutawala iliyolazimu kujengwa kwa miundombinu ikiwamo ofisi na makazi ya watendaji. Wakala wa Majengo ya Serikali TBA ndiye mtekelezaji mkuu wa baadhi ya miradi hiyo, kama ambavyo kaimu meneja wake wa mkoa wa Kigoma Mcharo Mkiramweni anavyoeleza juu ya mradi wa ofisi ya makazi ya watumishi wa wilaya ya halmashauri ya Buhigwe.
Mradi huu tumeukamilisha kwa kiasi hichi, ukiona ni karibia ni theluthi ya kiasi ambacho kilitakiwa kifanyike. Ya hali kadhalika hata kiasi cha ukiangalia hata kiasi cha fedha au contract amount inaendana na kichi ambacho tumekuwa tukikifanya hapa.
Miradi hiyo inajengwa katika eneo jipya kabisa. Je, kazi ikoje hasa?
Tumekuwa tukikumbana na changamoto mbili tatu za material kutokana na jiografia ya eneo lenyewe lilipo. Ukiangalia baadhi ya material inabidi tuyachukue Kigoma mjini, lakini pia hata gharama yake unaona sasa itabidi iwe kubwa kidogo.
Kando ya ujenzi wa miradi hiyo inayoendelea kutekelezwa, nazungumza na mmoja wa vibarua nikitaka kufahamu kabla TBA haijaanza kutekeleza mradi huo na sasa kuna tofauti yoyote katika maisha yake.
Kusaidia mradi nifanye fanyeje. Tofauti uliopo mpaka sasa, naweza kusema upande wangu ni mkubwa, sababu na uwezo wa kulisha familia, mke wangu anavaa na mambo mengine yanafanyika kwa wakati.
Kituo cha pili kikawa wilaya Kasulu. Hapo TBA imeanza ujenzi wa ofisi ya halmashauri na tayari vifaa mbalimbali viko eneo la mradi na kazi inaendelea. Kisha kaimu meneja Mkiramweni akaeleza juu ya utekelezaji wa mradi unaoendelea katika halmashauri ya Uvinza.
Miradi ambayo ipo ni miwili, kuna nyumba za maofisa wa wilaya, lakini pia kuna jengo hili hapa ambalo ni ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza.
Mimi ni Elisha Elia, TBC Kigoma.